Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo limekuwa likisema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada kuu ambayo tunaendelea nayo katika somo hili. Basi niwakaribisheni sana leo tukiwa tumefika sehemu ya 28 ya somo letu, ambapo bado tunaendelea kujifunza kichwa kidogo kinachosema makundi matatu ya watu na hali zao kwa Mungu. Makundi matatu ya watu na mahusiano yao binafsi na Mungu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wakati tunapoendelea kujifunza jambo hili. Kabla hatujaanza kujifunza katika siku ya leo, basi nikusii tuweze kupiga magoti ili tuombe kwa ajili ya uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa rehema zako na upendo wako usiobadilika. Asante kwa jinsi ambavyo umetulinda na kutupa nafasi nyingine ya kuja kujifunza neno lako. Tunachokuomba Baba, katupatie Roho wa mwanao Yesu Kristo, katujaze na Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu ili akapate kutuongoza kujifunza, kwa sababu neno lako lilivuviwa na liliandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, na hivyo kueleweka na kufundishika ni mpaka Roho wako awepo. Tunakuomba Baba ukatuongoze. Naomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji, muwezeshe kupitia Roho wako Mtakatifu. Nami Baba niwezeshe ili ninayosema nisinene mimi, bali Roho Mtakatifu akanitumie kama chombo na mnenaji ukawe wewe. Na mwisho neno lako likawe wokovu katika maisha yetu, hata likaikamilishe kazi kuu ya mpango wa ukombozi katika maisha yetu. Shetani asipate nafasi na akashindwe katika jina la Yesu. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa Somo letu, mada kuu ambayo tumeendelea nayo ni kujazwa Roho Mtakatifu. Tukiwa bado tunaendelea pia kujifunza kipengele ambacho kinasema makundi matatu ya watu na mahusiano yao binafsi na Mungu. Tukiwa tunaendelea na kichwa hichi kidogo cha habari ambapo tuliweza kuona kuna makundi matatu ya watu ambayo Kristo Yesu mwenyewe ameweza kuyabainisha wazi tunaposoma kile kitabu cha Ufunuo 3, ambapo ndipo bado tunaendelea kupafafanua. Ufunuo 3 unaposoma ule mstari wake wa 15 hadi wa 16, hapo tunaona Yesu anatuonyesha wazi makundi matatu. Ukisoma hii Ufunuo 3 mstari wake wa 15 na 16, neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingelikuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe kwa kanisa lake leo, kwa watu tunaodai kwamba sisi tuko katika imani ama tuko katika kanisa la kweli la Mungu. Yesu anasema anayajua matendo yetu ya kwamba sisi si baridi wala si moto, ni vuguvugu. Kutoka kwenye maneno hayo ya Yesu tunapata kuona hali tatu za watu au makundi matatu ya watu. Kuna kundi la kwanza ambalo linaitwa baridi, kuna kundi la pili ambalo linaitwa moto, na kuna kundi la tatu ambalo linaitwa vuguvugu, ambalo hapa katika somo hili ama katika kitabu hichi cha Ufunuo limepewa jina maalum. Kundi hili la vuguvugu wanaitwa Laodikia. Sasa Yesu anaeleza wazi haya makundi matatu ya watu na anaonyesha wazi kwamba sehemu ya wale ambao watakuwa wakidai kuwa watu wake leo watakuwa wameangukia katika kundi hili la watu vuguvugu. Na kundi hili la watu vuguvugu ni kundi ambalo halijaweza kuchukua msimamo thabiti kusimama na Mungu, yaani limejitoa kwa Mungu sehemu na limejitoa kwa shetani sehemu. Lakini kundi baridi la watu baridi wamejitoa kwa shetani asilimia zote, lakini kundi la watu moto wamejitoa kwa Mungu asilimia zote. Sasa tulikuwa tukiendelea kuona ushauri wa Yesu kwa kundi hili ambalo ni vuguvugu. Hali hii ya uvuguvugu tunatakiwa kutoka kwayo. Yesu anasema kwamba endapo sehemu ya wale wanaodai watu wake leo, wanaodai ni kanisa lake leo, watakapoendelea na hali hii ambayo ni hali ya uvuguvugu, Yesu anasema kwamba atawatapika watoke katika kinywa chake. Kwa hiyo Yesu Kristo anaeleza wazi endapo wale wanaodai ama tunaweza tukasema wale tunaodai kwamba tuko katika kanisa lake, tukiendelea na hali ya uvuguvugu, Yesu Kristo anasema kwamba atatutapika. Katika kipindi kilichotangulia tuliweza kuona fungu lile la 17. Tuliweza kuona lile fungu la 17 katika kitabu hichi cha Ufunuo 3 kwamba japokuwa sehemu ya watu leo wanaodai kuwa katika imani ni vuguvugu, ni vuguvugu, lakini wao hawajitambui, wao wanaona wako sawa, wao hawaoni hata uhitaji wa kumtafuta Mungu na kutoka kwenye hiyo hali, kwa sababu wanasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu chochote. Tunaona maneno hayo yametimia sana leo. Wengi leo hawaoni haja ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya toba ya kweli na maungamo ya dhati, kwa ajili ya kufanya maombi kutoka kwenye hali hii ya uvuguvugu. Lakini tuliona Yesu akimtazama vuguvugu, akimtazama Laodikia, anamuona ana hali hatari sana. Yesu anasema ni kipofu na yuko uchi na ni maskini, lakini pia ni mwenye mashaka.
Lakini pia ni mwenye mashaka na ni mnyonge. Kwa hiyo Yesu akimtazama Laodikia, tuliweza kuona Yesu anasema kwamba ni kipofu. Yesu anaeleza wazi kwamba ni kipofu na yuko uchi na ni maskini. Sasa kuna ushauri wa Yesu ambao anautoa, ambapo katika siku ya leo tunakwenda tena kuuangalia vizuri katika lile fungu la 18. Sasa tusome Ufunuo 3 mstari wake wa 18. Leo tutaweza kutulia katika huo mstari tukiweza kuona namna Yesu ambavyo anatushauri leo. Yesu anatoa ushauri gani? Ambapo kila mmoja, rafiki zangu, wale ambao mnaendelea kusikiliza masomo haya na kufuatilia, ingelikuwa heri tukapate kuzingatia ushauri huu ambao Yesu anautoa kwa Laodikia. Tunatakiwa kuweza kuzingatia ushauri huu, maana kanisa leo naweza kusema Waadventista wa Sabato leo wako kwenye hali hii ambayo ni hali ya uvuguvugu. Naomba nisome nukuu hii kutoka kwa mjumbe wa Mungu, na baada ya kusoma nukuu hii basi tukaweze kuliona hilo fungu la Ufunuo 3 mstari wake ni wa 18. Basi naomba nisome nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye Notebook Reflect Volume 1, Notebook Reflect Volume 1 ukurasa wa 99. Nukuu hiyo inasema, kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu haupo katikati yake. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu haupo katikati yake. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema kwamba kanisa liko katika hali ya Ulaodikia na uwepo wa Mungu haupo katikati yake. Hiyo imeandikwa mwaka 1898. Kwa hiyo kanisa la Waadventista wa Sabato, mjumbe wa Mungu anasema tokea huo mwaka 1898 liko kwenye hali ya Ulaodikia. Tokea huko Ulaodikia ndio ambao unaendelea, na Ulaodikia leo ndio hali ambayo inasumbua miongoni mwa wale tunaodai kwamba ni wana marejeo, miongoni mwa wale tunaodai kwamba tunawaandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo itakuwa bora tukapate kukubaliana na maneno haya ya shahidi mwaminifu. Itakuwa bora tukaweze kukubaliana na maneno haya ambayo ni maneno ya shahidi mwaminifu akizishuhudia hali zetu kuwa ni mbaya. Sasa tukaliangalie hili fungu la 18. Yesu anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema kwamba anatupa ushauri, anatupa ushauri tununue kwake. Anasema mambo matatu ambaye tunapaswa tununue kwake. Moja, dhahabu iliyosafishwa kwa moto tupate kuwa matajiri. Tununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto tupate kuwa matajiri. Mbili, Yesu anasema tununue mavazi meupe tupate kuvaa, aibu ya uchi wetu isipate kuonekana. Tatu, Yesu anasema tununue dawa ya macho ya kujipaka macho yetu yapate kuona. Vuguvugu, yani Laodikia, ni kipofu, hivyo upofu wake unaondoka kwa namna moja. Kuna dawa Yesu anayo, ni dawa ya macho. Atakapoipata, akiipaka ataona. Lakini pia Laodikia yuko uchi, yani vuguvugu yuko uchi yuko uchi, na Yesu anasema analo vazi jeupe la kumpa vuguvugu, la kumpa vuguvugu ili kusudi aibu yake isipate kuonekana. Lakini Yesu pia anasema jambo Hili la tatu kwamba Laodikia pia ni maskini. Yesu anasema anayo dhahabu safi na atampa ili aweze kuwa tajiri. Kwa rafiki zangu, ni mpaka wale watakaoweza kuzingatia ushauri huu wa Yesu ndio wataweza kupona leo, na hawa watakaoweza kuzingatia ushauri huu watatoka kwenye hali hii ya uvuguvugu na hatimaye watakuwa moto. Kwa hiyo endapo rafiki utakapoweza kuzingatia ushauri ambao anautoa shahidi mwaminifu, utatoka kwenye hali ya uvuguvugu na hatimaye utapata kuingia kwenye hali ya moto. Maana wengi leo walio katika imani ni vuguvugu, hawajafanya uchaguzi thabiti wa kumfuata Mungu kikamilifu na kujitoa kwake asilimia zote. Kwa hiyo sasa kuna haya mambo matatu. Katika siku ya jana tulijaribu kugusia, lakini tuligusia jambo moja, na sasa leo tutaweza kuendelea nayo yote kwa pamoja. Sasa tukaweze kupata kuelewa nini maana ya dhahabu safi, nini maana ya dhahabu safi, na nini maana ya dhahabu safi, na nini maana ya mavazi meupe, na nini maana ya dawa ya macho. Naomba niweze kusoma nukuu hii kutoka kwa mjumbe wa Mungu, kisha turudi kwenye Biblia kuweza kuyathibitisha haya mambo moja baada ya jingine. Nini maana ya dhahabu safi? Nini maana ya mavazi meupe? Na nini maana ya dawa ya macho ambayo Yesu amesema tununue kwake kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18. Na nukuu, mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu kinaitwa Shuhuda ya Tano kwa Kanisa, Shuhuda ya Tano kwa Kanisa, ukurasa ni wa 233. Mjumbe wa Mungu anasema utazingatia ushauri wa shahidi wa kweli kutafuta dhahabu iliyojaribiwa motoni na mavazi meupe na dawa ya macho. Mjumbe wa Mungu anauliza hapa swali. Je, rafiki yangu, utaweza kuzingatia ushauri wa Yesu ambao anasema tuweze kutafuta dhahabu iliyojaribiwa motoni na mavazi meupe na dawa ya macho? Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema dhahabu ni imani na upendo. Dhahabu ni imani na upendo, kwamba dhahabu safi ni imani na upendo. Lakini pia anasema mavazi meupe ni haki ya Kristo, kwamba mavazi meupe ni haki ya Kristo. Anasema dawa ya macho, huo ni utambuzi wa kiroho. Dawa ya macho ni utambuzi wa kiroho ambao utakuwezesha uweze kuziona ila za shetani na kuziepuka, kugundua dhambi na kuichukia, kuiona kweli na kuitii. Mjumbe wa Mungu amefafanua hapo juu ya hayo mambo matatu: dhahabu safi, vazi jeupe na dawa ya macho, kwamba dhahabu safi ni upendo na imani, au imani na upendo. Vazi jeupe ni haki ya Kristo. Haki ya Kristo ndiyo vazi jeupe. Lakini dawa ya macho ni utambuzi wa kiroho utakaoweza kukuwezesha kuziona ila za shetani na kuziepuka, utakaokuwezesha kuiona dhambi na kuichukia, utakaokuwezesha kuiona kweli na kuitii. Sasa tuweze kurudi kwenye maandiko matakatifu, tuweze kuona kwamba mambo hayo aliyoyasema mjumbe wa Mungu ndivyo hivyo hivyo yanavyosemwa na Biblia. Sasa katika siku ya jana tulikuwa tumeanza jambo moja ambalo tuliweza kuliangalia, yani katika kipindi ambacho kimepita, katika kipindi ambacho kimepita, katika kipindi ambacho kimepita tuliweza kuona, katika kipindi ambacho kimepita tuliweza kuona juu ya habari ya dhahabu. Tuliweza kuona juu ya habari ya dhahabu safi. Labda hapa nitasoma mafungu mawili ili tuweze kuyaendea mambo mengine, kwamba ni kweli hata Biblia inathibitisha kwamba dhahabu Safi ni imani na upendo. Ngoja hapa niweze kusoma aya hizi mbili kutoka katika maandiko matakatifu, maana katika jambo hili ambalo ni dhahabu safi tuliweza kuzungumzia katika kipindi ambacho kimepita. Sasa tutaweza kuona kwa ufupi kuhusu jambo hili, kisha tukahamie katika mambo mawili ambayo yalikuwa yamesalia, ambalo mambo yenyewe ni mavazi meupe na dawa ya macho. Sasa tuone kwanza kuhusu dhahabu safi. Biblia inasema nini kuhusu dhahabu safi? Au Biblia inasema nini kuhusu dhahabu? Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7. Hebu tufungue Biblia zetu. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Kwa hiyo maandiko hapa yanailinganisha imani na dhahabu, kwamba dhahabu inawakilisha imani, na anasema ijapokuwa hiyo imejaribiwa kwa moto. Kwa hiyo maandiko yanafananisha imani na dhahabu ambayo imejaribiwa kwa moto. Dhahabu ambayo imepita kwenye moto inatoka ikiwa dhahabu safi. Moto husafisha na kuondoa takataka nyingine, na hivyo imani ambayo ni ya kweli nayo imefananishwa na dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto. Kwa hiyo ndivyo andiko hili linavyotuonyesha kwamba imani ni alama, dhahabu safi ni alama ya imani. Yaani dhahabu safi ni dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha ni alama ya imani. Lakini imani ambayo inatakikana ama imani ambayo inahitajika ni imani inayofanya kazi kwa upendo, au ni imani ambayo imeambatana na upendo. Katika kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 6, Wagalatia 5 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasemaje? Kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Katika Kristo Yesu kinachohitajika ni imani inayotenda kazi kwa upendo. Kwa hiyo imani ambayo inatenda kazi kwa upendo ndiyo imani ambayo inahitajika. Imani ambayo inatenda kazi kwa upendo ndiyo imani ambayo inahitajika, au ndiyo imani ambayo inatakiwa. Imani ambayo inahitajika na imani ambayo inatakiwa ni imani ambayo inatenda kazi kwa upendo. Kwa hiyo imani ambayo imeambatana na upendo ndiyo imani ambayo inahitajika. Kwa hiyo dhahabu ni imani inayotenda kazi kwa upendo. Kwa nini tunaunganisha imani na upendo? Kwa sababu unaweza ukawa una imani lakini ukakosa upendo. Tuliweza kusoma maandiko haya mawili yanayoonyesha hivyo. Tulisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 13 mstari wake wa 2, ambapo maandiko yanasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo hainifai kitu. Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo hainifai kitu. Kwa hiyo unaweza ukawa na imani lakini ukakosa upendo, na hiyo imani haifai kitu. Biblia inasema hivyo. Kwa nini tunasema kwamba unaweza ukawa na imani na ukakosa upendo? Maana imani ni kuwa na uhakika na jambo, hata kama halionekani, ni kuwa na uhakika nalo. Ndio Waibrania 11:1 inavyosema. Lakini kwa nini maandiko yanasema unaweza ukawa na imani na ukakosa upendo? Biblia hapa imetupa mfano katika kitabu kile cha Yakobo.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 19. Hebu tusome hapo. Yakobo 2 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasema, wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Wewe unaamini Mungu ni mmoja, unatenda vyema, mashetani na wenyewe wanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo kuamini Mungu ni mmoja, sawa, unaamini. Hata mashetani nao wanaamini, tena wao wanatetemeka wanaposikia Mungu, kwa sababu wao wanamfahamu vizuri na uwezo wake, lakini hawampendi Mungu, hawana upendo. Kwa hiyo unaweza ukawa na imani na ukakosa upendo. Kwa hiyo ndiyo maana katika kusema dhahabu safi ni imani na upendo, yaani ni imani ambayo imeambatana na upendo. Hiyo ndiyo maana ya dhahabu safi. Kwa hiyo utaona kwamba vuguvugu hana dhahabu safi, yaani hana imani na upendo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wengi wetu leo hatuna imani na upendo, hatuna imani safi. Na tuliweza kuona katika somo lililotangulia au kipindi kilichotangulia kwamba hiyo imani safi inapatikana kwa Yesu tu, na ni imani ambayo imekabidhiwa kwa watakatifu. Kwa hiyo moja ya jambo Yesu ambalo anasema atatupatia ni imani na upendo. Atatupatia imani na atatupatia upendo, na vitu hivyo vinapatikana kwake, na ndio vitu vikubwa ambavyo leo vuguvugu amepungukiwa, ama leo watu wengi tumepungukiwa imani na tumepungukiwa upendo. Yaani tumepungukiwa imani inayofanya kazi na ikiambatana na upendo, au inafanya kazi kwa upendo, imani ambayo imechanganyikana na upendo. Jambo jingine ambalo Yesu Kristo anatuambia hapa, jambo jingine ambalo Yesu Kristo anatuambia hapa ni mavazi meupe. Mavazi meupe. Nini maana ya mavazi meupe? Hebu twende katika maandiko matakatifu ili tuweze kujifunza juu ya habari ya mavazi meupe. Katika Biblia mavazi yanawakilishwa na nini? Katika neno la Mungu mavazi yanawakilishwa na nini? Katika kile kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 7 na wa 8. Nini maana ya mavazi? Hebu tufungue Biblia zetu twende kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 19 mstari wake ni wa 6, mstari wake Ufunuo 19, tusome mstari wake wa 7 na wa 8. Ufunuo 19 mstari wake wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, na tufurahi tukashangilie. Neno la Mungu linasema na tufurahi. Neno la Mungu linasema na tufurahi tukashangilie. Neno la Mungu hapa linasema na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekwisha kuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, yani nguo nzuri ing'aayo safi. Kwa maana kitani nzuri, yani nguo nzuri, ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba tushangilie na tufurahi kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amekwisha wekwa tayari, amevikwa mavazi safi. Na anasema haya mavazi, yani kitani, ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo mavazi maana yake ni matendo ya haki. Hiyo ndiyo maana ya mavazi katika maneno la Mungu. Kwa hiyo mavazi safi ni ishara ya matendo safi. Ni ishara ya matendo safi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu analo vazi, anayo mavazi meupe, yani anayo matendo safi ambayo anahitaji aweze kutupatia. Maana mavazi meupe ama mavazi safi, maandiko yanasema mavazi meupe ama mavazi safi, maandiko yanasema ni matendo ya haki. Matendo ya haki.
Kwa hiyo Yesu peke yake ndiye ambaye ana hili vazi. Yesu peke yake ndiye ana vazi jeupe, yani ana matendo mazuri ambayo ndiyo anatakiwa aweze kutupatia, na hayo matendo ndiyo yanaitwa haki ya Kristo. Haki ya Kristo, kwamba yeye peke yake ndiye aliye na haki kwa Mungu, ndiye ambaye ana tabia safi na tabia yake ndiyo ambayo anatakiwa aweze kutupatia. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki ya Kristo ni tabia yake njema, tabia yake njema. Kwa hiyo mavazi meupe anayo Yesu. Tukijifunza somo hili la mavazi, tunaweza tukarudi pale Edeni. Tukijifunza somo hili la mavazi, tunaweza tukarudi pale Edeni ambapo picha kamili imetolewa kuhusu swala hili la mavazi. Baada ya wazazi wetu kuwa wametenda dhambi, maandiko yanaeleza wazi kwamba vazi ambalo walikuwa wamelivaa, ambalo lilikuwa ni utukufu wa Mungu, liliondoka. Baada ya wazazi wetu wa kwanza kutenda dhambi, yani Adam pamoja na Eva kutenda dhambi pale katika bustani ya Edeni, walikuwa wana vazi ambalo wamelivaa, ambalo vazi alikuwa kama haya mavazi ambayo sisi tumevaa. Vazi hilo lilikuwa ndilo vazi kama malaika wanalovaa, vazi ambalo ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulikuwa ukiwafunika. Basi walipotenda dhambi, lile vazi la thamani liliondoka. Sasa baada ya kuondoka ilikuwaje? Baada ya lile vazi kuondoka ilikuwaje? Tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wake wa 7, tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kwa hiyo baada ya wazazi wetu kutenda dhambi, lile vazi la utukufu wa Mungu liliwaondoka, na wakajiangalia wakajiona wako uchi. Biblia inasema wakatengeneza majani ya mti wa mtini wakajivika. Wakajivika ili aibu yao isionekane. Walichukua majani wakayatengeneza, na hatimaye yale majani wakaweza kujifunika. Tendo hilo lilikuwa lina maana gani? Lakini Mungu alifanya jambo kwa ajili yao. Mungu yeye alifanya jambo gani? Tusome hapo hapo katika hiyo sura ya 3 ya Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wake ni wa 21. Mungu alifanya jambo gani? Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo Mungu akachukua akafanya vazi la ngozi, akawavika vazi la ngozi. Mungu hapa alichukua vazi la ngozi akawavika. Hapa kulikuwa kuna somo kubwa sana ambalo lilikuwa likisemwa hapa. Ile ngozi Mungu aliitoa wapi? Si kwamba Mungu aliumba ngozi, hapana. Mnyama alichinjwa, kondoo alichinjwa, na baada ya kondoo kuchinjwa ndipo ile ngozi iliweza kuchukuliwa na wakavikwa. Na kondoo wa kwanza kuchinjwa pale Edeni, ngozi yake ndio ilichukuliwa na wakavikwa Adamu pamoja na Hawa. Yule kondoo aliyechinjwa pale Edeni alikuwa ni ishara ya Yesu Kristo. Maana katika kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake wa 29, Yohana Injili 1 mstari wake wa 29, neno la Mungu linasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Yohana akimuona Yesu anawatazamisha watu, anautazamisha ulimwengu, kwamba ulimwengu wote tukapate kumtazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu mwana kondoo wa Mungu ndiye ana vazi la kuweza kutuvika aibu ya uchi wetu isionekane. Ndiyo Mungu analifundisha somo hilo kwa njia ya mifano. Anamchukua kondoo, anamchinja, na kisha yule kondoo vazi lake linachukuliwa na ngozi ya yule kondoo inachukuliwa, na hatimaye wanavikwa wazazi wetu, kuonyesha kwamba dhambi, ule uchi ulikuwa ukiwakilisha dhambi. Dhambi hatuwezi kuikinga. Dhambi hatuwezi kuikinga Kwa kujifanyia mavazi ambayo ni ya majani. Leo wengi tumetafuta mavazi ya majani kujaribu kuifunika dhambi. Dhambi inafunikwa na kifuniko kimoja tu, nalo ni vazi kutoka kwa Kristo. Hilo pekee ndio linaweza likaufunika uchi wetu usionekane. Lakini leo wengi tumejaribu kutaka kuifunika dhambi kwa majani. Matendo yetu na jitihada zetu zote kujaribu kujifanya watakatifu kwa Mungu na kujaribu kuficha aibu ambayo ni dhambi yetu yamefananishwa na majani ya mtini ambayo wazazi wetu pale Edeni waliweza kujivarisha. Lakini pale Edeni linafundishwa somo la haki kwa imani kwamba vazi pekee linaloweza kufunika aibu ya dhambi ni vazi kutoka kwa mwana kondoo, ni vazi kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu peke yake ndiyo ana vazi ambalo ataweza kutupatia lilo vazi liweze kutufunika. Ndiyo maandiko yanaeleza kwamba matendo yetu yote ya haki ni mavazi machafu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Kitabu kile cha Isaya, twende pamoja rafiki. Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Kitabu cha Isaya, Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tumenyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa nguo iliyotiwa unajisi. Kwa hiyo matendo yetu yote, yani tendo lolote unalolitenda wewe pasipo msaada wa Yesu, hilo tendo ni nguo chafu na imetiwa unajisi. Matendo yetu yote, maandiko yanasema ni nguo iliyotiwa unajisi. Sasa matendo ambayo tunayatarajia yatokee kwetu ni matendo ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiyo ana matendo yanayofaa, ambalo ndilo vazi jeupe. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba matendo yetu ni nguo iliyotiwa unajisi. Matendo yetu ni nguo iliyotiwa unajisi. Na hapa kuna somo muhimu sana. Usijaribu kwenda mbinguni kwa matendo yako ya jitihada, ni kujaribu kufanya kitu kisichowezekana. Na unapojaribu kuishika sheria ya Mungu kwa nguvu zako mwenyewe, ukijaribu kutenda matendo yako mwenyewe, unajaribu kuifunika dhambi kwa majani ya mtini, kama wazazi wetu walichofanya pale Edeni. Uzoefu ule wa wazazi wetu wa kwanza pale Edeni utadhihirika miongoni mwetu wengi leo. Wengi tumejaribu kuifunika dhambi kwa matendo yetu, na Biblia, neno la Mungu linasema kama tulivyotoka kusoma kwenye Isaya 64 mstari wake wa 6 kwamba matendo yetu yote ni nguo iliyotiwa unajisi. Hakuna tendo wewe utaweza kutenda bila msaada wa Yesu Kristo likafaa kufunika aibu ya uchi wako ambayo ni dhambi. Lakini maandiko yanaonyesha kwamba wale ambao wataenda kwa Yesu, wale ambao watajitupa miguuni pa Yesu, wale ambao watazingatia ushauri wa Yesu, wataweza kupewa vazi zuri la thamani. Tusome Isaya 61 aya yake ni aya ya 10. Isaya 61 aya yake ni aya ya 10. Isaya 61 aya yake ni aya ya 10. Neno la Mungu linasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki.
Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kiremba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye atatuvika vazi la haki, ndiye ambaye atatuvika vazi la wokovu. Kwa hiyo vazi la wokovu analo Mungu, vazi la haki analo Mungu, na hilo vazi ni haki ya Kristo, haki ya Kristo. Kwa hiyo tumaini letu juu ya matendo yetu yasiyofaa, hapa kinafundishwa nini? Sisi matendo yetu yote ni ovyo mara ovyo, matendo yetu yote ni mabaya na hayafai mbele za Mungu. Lakini ni kwa namna gani tunatenda matendo mema? Kwamba Kristo atatupatia matendo yake, Kristo anatupatia tabia yake, yaani analo vazi jeupe, na hili linapatikana kwake. Vazi hili atakapoweza kutupatia, basi tutaweza kufurahia katika Bwana. Rafiki yangu, hebu saa hii tukashangilie katika Bwana, tukafurahie katika Bwana, na Mungu atuvike vazi la wokovu, na Mungu atuvike vazi la haki ambayo ni haki ya Kristo, haki ya Kristo. Katika kile kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake ule ni wa 18, fungu ambalo tunaendelea kulichambua. Hapa kuna kitu alisema kuhusu mavazi meupe. Naomba nisome ile sehemu inayosema mavazi meupe. Anasema, nakupa shauri ununue kwangu mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Mavazi meupe kutoka kwa Yesu ndiyo yanakuja kuficha aibu, yaani yanakuja kuficha dhambi. Wazazi wetu mara ya kwanza walivyotenda dhambi waliona aibu. Ni dhambi ndiyo inaleta aibu. Ile aibu inawakilisha dhambi, na wao walijaribu kuifunika dhambi kwa majani, na leo tunajaribu kuifunika dhambi kwa matendo yetu. Tuache tabia hiyo, tutapotea. Aibu itabaki pale pale, na Yesu Kristo atakapokuja hatutakiwi tuwe na aibu hiyo. Aibu ya dhambi haitakiwi ionekane kwetu. Badala yake sisi wenye dhambi na tusiofaa, wenye matendo ambayo hayafai, tunapewa vazi la haki, na haki hiyo ni haki ya Kristo. Na hapo sasa tunaona umuhimu wa somo la kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Yaani tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, imani katika mwana wa Mungu, imani katika Yesu Kristo. Hapo ndipo palipo na msingi wa wokovu wetu. Imani kwa Yesu ndiyo msingi wa kanisa. Pale tunapomwamini Kristo, tunapotegemea yote kutoka kwake, tukiwa hatuna lolote, hatuna uzuri wowote tunaoweza kujitumainia, hapo ndipo tutaweza kuvikwa vazi la haki. Hebu tusome Zaburi 16 mstari wake wa 2, akieleza juu ya wema ambao wowote tutautenda katika kile kitabu cha Zaburi. Tukasome rafiki, kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 16 mstari wake, Zaburi 16 tusome mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Zaburi 16 mstari wake wa 2. Neno la Mungu linasema, nimemwambia Bwana, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Rafiki, hatutakiwi kwetu kuwa na wema wowote. Wema tulionao wote umetoka kwa Bwana. Wema tulionao wote umetoka kwa Bwana. Yaani Bwana ametuvika vazi la wokovu, ametufunika na vazi la haki. Kwa hiyo rafiki zangu, tunatakiwa kuweza kuwa na vazi hili.
Na vazi hili ndio linaitwa vazi la harusi. Wote wanaotarajiwa kuingia katika ufalme wa Mungu wanatakiwa kuwa na vazi hilo, kuwa na vazi hilo. Pengine tunaweza tukawa tumevaa mavazi machafu, lakini hili vazi chafu ambalo tumevaa linaweza likawa vazi safi. Na linakuwa safi kwa namna gani? Tusome kitabu kile cha Ufunuo 7. Tusome kitabu kile cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 13 na mstari wake ni wa 14. Ni kwa namna gani rafiki mavazi yako machafu yanaweza yakawa mavazi masafi? Ufunuo 7 mstari wake ni wa 13 na mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hawa ndio waliotoka katika ziki ile kuu, na wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Na wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo mwanzoni mavazi yao hayakuwa meupe. Kwa hiyo kupitia damu yake Kristo Yesu ndiyo tunaweza mavazi yetu yakawa safi, mavazi yetu yakawa safi. Japo somo hili tutaileta hapo mbele kwamba ni namna gani waliafua mavazi haya yakawa safi katika damu. Maana kwa kawaida damu ukiweka vazi ukalitoa haliwezi likawa safi kwa damu ya kawaida. Sasa tutaweza kuchambua jambo hilo, lakini hapo shikilia jambo hili ambalo ndilo msingi hapo, kwamba kupitia Yesu ndipo mavazi yetu yanaweza yakawa meupe. Kwa rafiki yangu, vuguvugu, yani Laodikia hana vazi, yani hana tabia safi inayoweza kufaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vuguvugu hana tiketi ya mbinguni, hana tiketi ya kuingilia mbinguni. Tiketi ya kuingilia mbinguni ni haki ya Kristo. Yani ukifika pale mbinguni, yani wale watakaookolewa au tiketi ya wokovu, tiketi ya wokovu ni haki ya Kristo. Wote watakaookolewa wanabidi wao wamefunikwa na haki yake. Yani yeyote ambaye hana vazi ambalo ni haki ya Kristo hataweza kuokolewa. Hebu tukalitazame jambo hili katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo 22. Twende pale rafiki, shika Biblia yako tuweze kuliona jambo hilo katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 22. Ni kitabu cha Mathayo 22 mstari wake wa pili, na nitasoma mstari wake Mathayo 22 tusome mstari wake wa pili, lakini pia nitasoma mstari wake wa 13, wa 11 mpaka 14. Tusome Mathayo 22 mstari wake wa pili. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Mstari wake wa 11. Lakini alimoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, alimuona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Maandiko yanasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja ambaye alikuwa akimfanyia mwanaye sherehe au harusi. Lakini kulikuwa na vazi maalum katika hiyo harusi. Kabla ya harusi haijafanyika, Kulikuwa na ukaguzi. Mfalme aliingia aweze kuangalia wageni wake, na alimuona mle mtu mmoja ambaye ana vazi la harusi. Alichukuliwa na akatupwa nje. Na hichi kitu ndio kinafanyika sasa. Hii inaitwa hukumu ya upelelezi. Saa hii kuna hukumu Mungu anaendelea kuifanya, hukumu ya upelelezi. Majina ya wale wote ambao wanajifanya wako katika kanisa la Mungu lakini hawana vazi hili la wokovu, hawana tabia ya Yesu, hawajafunikwa haki ya Kristo, hao watatupwa katika giza la nje, na hatimaye harusi itaweza kufanyika na wale ambao wamevikwa vazi la Kristo. Rafiki yangu, tafuta vazi, tafuta vazi hili ambalo ni vazi la haki ya Mungu likikufunika. Wale wote watakaokosa hili vazi watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa na kilio na kusaga meno. Kwa rafiki yangu, tunatakiwa kuvaa hili vazi ambalo ni vazi la haki, ambayo ni tabia safi yake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anatupa ushauri, vuguvugu tununue kwake vazi, mavazi meupe ambayo ni haki yake, ambayo ni haki yake. Haki yake tena maana yake ni nini? Haki ya Kristo maana yake ni nini? Tusome kitabu cha Isaya 42 mstari wake ni wa 21. Haki ya Kristo ni nini? Kitabu kile cha Isaya, Isaya 42 mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitimiza sheria, kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Kwa hiyo haki ya Kristo ilikuwa ni kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Ni Yesu pekee ambaye aliweza kuwa mtii. Kupitia Yesu Kristo ndipo tunaokolewa kwa utii wake. Na hapa Biblia inawakilisha kana kwamba wanadamu wawili tu wa kimfano ndio wameishi hapa duniani. Kuna Adamu wa kwanza ambaye ni baba yetu kimwili, na kuna Adamu wa pili ambaye ni baba yetu kiroho, ambaye huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Adamu wa kwanza aliasi, Adamu wa pili hakuwahi kuasi. Adamu wa pili amekuwa mwaminifu katika sheria ya Mungu. Na ndipo kitabu cha Isaya fungu niliyotoka kulisoma, Isaya 42 mstari wa 21, ikiandikwa juu ya maisha ya Yesu Kristo. Biblia inasema Bwana akapendezwa na haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Na katika Isaya 53 maandiko yakiandika pia kuhusu Kristo. Isaya 53. Isaya 53. Isaya ambaye ni nabii wa Injili, Isaya ambaye ni nabii wa Injili anatuandikia jambo lifuatalo. Isaya 53 mstari wake wa 11, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, na kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Na kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki na atawafanya wengi kuwa wenye haki. Kwa hiyo ambaye anaweza akatufanya tuwe wenye haki ni Yesu Kristo. Na anatufanyaje kuwa wenye haki? Anatupa vazi. Moja ya kitu cha thamani hichi sana, vazi lile ambalo wazazi wetu walikuwa wamelivaa, vazi zuri pale Edeni lisilochakaa, tunarudishiwa tena na Kristo kwa kupewa tabia yake. Tunapopewa tabia yake, na vazi lile la utukufu ambalo tulilipoteza pale Edeni litarejea tena. Habari njema hiyo, linarejea kupitia Kristo Yesu. Tutakapovikwa tabia ya Yesu, ndiyo tutakuwa tumevikwa vazi la haki. Rafiki yangu, saa hii tafuta vazi la harusi. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanae sherehe, lakini alipoingia kuwatazama wageni alimuona mtu asiye na vazi la harusi. Rafiki yangu, usiwe wewe, usiwe wewe ambaye utakutwa saa hii huna vazi la harusi.
Rafiki yangu, tuvae vazi la harusi, na vazi la harusi ndiyo tiketi ya kukaa pale kwenye harusi, na hatimaye tuingie katika harusi ile ya mwana-kondoo. Mimi na wewe leo tunayo bahati ya pekee ya kwamba tumealikwa katika karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Tukasome katika kile kitabu cha Ufunuo 19. Ufunuo 19 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, naye akaniambia, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri rafiki yangu ambaye umealikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Rafiki zangu, leo tumealikwa katika karamu ile ya harusi ya mwana kondoo. Tunaitwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tunaitwa kuingia kwenye maisha ya milele, lakini kuna tiketi ya kukaa katika hiyo karamu ya harusi. Unatakiwa kuwa na vazi la harusi. Kwa hiyo Yesu anapotuambia hapa tununue kwake mavazi meupe, hebu kila mmoja asikose mavazi hayo. Mavazi hayo kila mmoja asiyakose. Rafiki yangu, usikose mavazi hayo. Usikose vazi hilo la haki ambayo ni tabia safi yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa ndipo tunaona rehema za Mungu wetu kuu, kwamba matendo yetu yote hayafai. Hakuna yeyote ambaye atasimama mbele za Mungu kwa matendo yake binafsi, bali wote tutaonekana kana kwamba hatukuwahi kutenda dhambi. Wakati mtu anapofunikwa na kifuniko hichi cha haki, anapopewa vazi hili zuri la wokovu, basi Mungu atakapomtazama hataweza kuona kasoro yoyote. Jambo ajabu ni kwamba mdhambi yoyote atakayemkimbilia Yesu akatubu dhambi zake na akanunua kwa Yesu vazi jeupe, wakati Mungu atakapomtazama hataona dosari yoyote kwake. Rafiki yangu, saa hii tulipate vazi la harusi. Kwa hiyo mavazi meupe ni tabia safi. Lakini twende kuhusu dawa ya macho. Dawa ya macho, nini maana ya dawa ya macho? Tuliona dawa ya macho ni utambuzi wa kiroho. Hiyo ndiyo dawa ya macho. Sasa tuingie katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu linasema leo wengi ambao ni watumishi na wale wengi leo tunaodai ni watumishi wa Mungu, leo sisi wengi ni vipofu. Hebu tusome jinsi neno la Mungu lisemavyo katika kile kitabu cha Isaya 42:19 na 20. Twende katika Biblia kuhusu dawa ya macho. Kitabu kile cha Isaya 42, Isaya 42 mstari wake ni wa 19. Isaya 42 mstari wake ni wa 19 na mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini hauyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Ni nani aliye kipofu kama leo tunaodai kuwa tuko katika kanisa lake? Ni nani aliye kipofu? Jamani, tunaodai kuwa katika kanisa la Mungu leo na tunaodai kwamba ni Waadventista ni vipofu. Ni vipofu. Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ni nani aliye kipofu kama Mwadventista msabato leo? Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kipofu kama wachungaji wanaodai kwamba wao ni wapakwa mafuta wa Mungu, kwamba wao ndio ambao wanalisimamia kundi? Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kipofu? Maandiko yanauliza ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Sasa leo kuna upofu ambao umetufunika, lakini maandiko yanasema upofu huu Yesu anayo dawa ya macho. Anayo dawa ya macho. Macho gani? Si haya.
ambayo unaona hapo? Maana wengi leo kwa macho ya mwilini wanaona. Ni macho gani yanasemwa hapo ambayo leo yamepofushwa na hayaoni? Tukasome katika kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 17, twende mpaka mstari wake wa 19. Kitabu kile cha Waefeso, tukasome kitabu kile cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake wa 17 hadi mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa ulisi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, na kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la wito lilivyo, tupate kujua nini maana ya kuitwa kuwa mcha Mungu, tukapate kujua fadhila za kuwa mcha Mungu zilivyo, na kupata kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo, tupate kujua utukufu wa urithi wa watakatifu ukoje. Lakini anasema kwamba pia tukapate kujua ubora na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, tukapate kujua utendaji wa Mungu ukoje ndani yetu, na kadri ya nguvu za uweza wake tukapate kuelewa. Kwa hiyo ni mpaka macho yetu yatiwe nuru, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, ndipo tunaweza tukaona, ndipo tunaweza tukaona. Kwa hiyo ni mpaka tuweze kupewa dawa ya macho, na haya ni macho ya mioyoni mwetu. Hebu tukaone Yesu akilielezea hili kuhusu macho. Macho yanapokuwa yamepofuka, basi mwili wote umepofuka, lakini macho yakiwa yanaona, basi mwili wote uko salama. Kitabu cha Mathayo 6, twende tuone Yesu anafundisha nini kuhusu macho. Mathayo, kitabu cha Mathayo 6, tusome mstari wake wa 22 hadi mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo Injili 6 mstari wake wa 22 hadi mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema, taa ya mwili ni jicho, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa nuru, lakini jicho lako likiwa ovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikawa giza, si giza hilo. Yesu anasema taa ya mwili ni jicho, na hii tuanze kwa jicho la kawaida. Kwa jicho la kawaida, hili jicho ndiyo taa ya mwili. Kama jicho likipofuka, basi mwili hauna taa na mwili unakuwa na giza. Lakini kama jicho linaona, mwili unakuwa na taa na mwili wote unaona. Hivyo hivyo hata katika mambo ya rohoni. Katika mambo ya rohoni, unapokuwa na jicho, basi uko unaona, yani una nuru. Lakini unapokosa jicho, basi hauoni. Na ndiyo maana tunasema kwamba dawa ya macho ni utambuzi wa kiroho ambao utaweza kukuwezesha kuwa unaona. Utaziona ila za shetani na utaziepuka, utaiona dhambi na utaichukia, utaiona kweli na utaitii. Kwa hiyo dawa ya macho. Sasa haya macho yanapatikana wapi? Mwenye hekima anatuambia katika Mhubiri, mwenye hekima anatuambia katika Mhubiri 2 mstari wake wa 14. Mwenye hekima anatuambia katika kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri Mwenye hekima anatuambia kwenye kitabu kile cha Mhubiri 2 mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kuwa ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawa sawa. Anasema macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake. Kwa hiyo haya macho ya moyo anasema macho ya mioyo ni macho ambayo yako kichwani, ni utambuzi ndio unaitwa macho. Utambuzi ni macho ya mwenye hekima. Utambuzi ni macho ya mwenye hekima. Anasema macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake. Na sasa tunatakiwa tumuombe Yesu akapate kufungua utambuzi wetu, na yeye ana dawa ya macho, na Yesu anaweza kufanya hichi. Tazama Bwana Yesu alichofanya kwa wanafunzi, na hata kwetu anaweza kufanya, tukimuomba atakifanya. Kitabu kile cha Luka 24 mstari wake wa 45 anasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo Yesu aliweza kufungua akili zao ili kusudi waweze kuelewa maandiko. Hata sisi Yesu anaweza kutufungua akili zetu zikapate kutoka kwenye giza na akatupatia dawa ya macho, maana akili ndiyo macho ya kiroho. Kwa hiyo rafiki yangu, Yesu ana dawa ya macho ambayo anaweza akatupatia, na hii dawa ya macho itatufanya tuzione ila za shetani, maana tusipoziona ila za shetani tutashindwa naye. Tusipoziona ila za shetani tutaweza kushindwa na shetani. Kwa hiyo saa hii tunatakiwa kuziona ila za shetani. Basi naomba tukaweze kusoma. Naomba tukaweze kusoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili 2 mstari wake ni wa 11. Wakorinto wa pili 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akatushinda mpaka tunatakiwa mpaka ni pale tutakapoweza kuzijua fikra zake. Kwa hiyo fikra za shetani, mitego ya shetani huwezi kuiona mpaka uwe na jicho la kiroho. Na hili jicho la kiroho, yani dawa ya macho, Yesu anayo. Yesu atupe dawa ya macho. Na sasa unaona leo tunaweza tukasema vuguvugu hana imani na upendo, yani dhahabu safi. Vuguvugu hana tabia safi, tiketi ya mbinguni au tiketi ya kuokolewa, yani tabia ya Yesu, matendo matakatifu. Vuguvugu haoni, hana dawa ya macho, yani ni kipofu wa kiroho. Hawezi kuona ila za shetani, hawezi kuona ukweli, hawezi kuiona dhambi. Na sasa unakuja kuona rafiki zangu, tuko kwenye hatari, na ndiyo hiyo hali tulio nayo. Hatuna imani na upendo, jambo la kwanza. Hatuna tabia safi, matendo matakatifu, jambo la pili. Hatuna utambuzi wa kiroho, jambo la tatu. Na Yesu anatuambia tununue kwake. Rafiki yangu unayesikiliza, hebu uzingatie ushauri huu, uzingatie ushauri huu. Wengi watainuka na kuupinga, wengi watainuka na kuupinga ushauri wa shahidi mwaminifu, ujumbe wa shahidi mwaminifu, yani ujumbe wa Yesu leo kwa kanisa lake na wale tunaodai tuko kwenye imani kuu, lakini ni vuguvugu. Tusipozingatia mashauri haya tutatapikwa. Rafiki yangu, ikiwa hutaki kutapikwa, ikiwa katika saa hii unataka kuingia katika safu ya waokolewa, Kubaliana na ushauri anaotoa Yesu, na Yesu atakupatia. Unanunua kwake, lakini gharama ni moyo wako. Moyo wako utakapoutoa kwa Yesu asilimia zote, hiyo ndiyo fedha ya kununulia, na Yesu atakupa haya mambo matatu. Rafiki, hebu saa hii rafiki, usiyakose mambo haya matatu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 3:18. Ushauri huu wa Yesu jamani, tuuzingatie. Kama tunataka kupona, tuuzingatie ushauri wa Yesu, tuuzingatie. Yaani tupate kwake, yaani tupate kwake dawa ya macho, tupate kwake utambuzi wa mambo ya kiroho, tupate kwake dawa ya macho ndiyo utambuzi wa mambo ya kiroho, tupate kwake vazi jeupe ambayo ni tabia safi ya Yesu, tupate kwake dhahabu safi ambayo ni imani. Rafiki yangu saa hii ambaye unanisikiliza, tunatakiwa kuweza kuuzingatia ushauri huu wa Yesu. Ni wachache sana ambao wataweza kuzingatia ushauri huu wa Yesu. Rafiki yangu unayenisikiliza, hebu zingatia ushauri wa Yesu akapate kukupa haya mambo matatu, akapate kukupa dhahabu safi ambayo ni imani na upendo, akapate kukupa mavazi meupe ambayo ni tabia safi, yani tabia nzuri ya kitakatifu ambayo ndiyo tiketi ya waokolewa wote. Maana wote watakaookolewa wanatakiwa wawe na matendo safi, matendo ya utakatifu. Yani pia Yesu atakupatia dawa ya macho, utambuzi wa mambo ya kiroho. Utaweza kuziona ila za shetani na kuzikimbia ama kuziepuka. Utaweza kuiona dhambi na kuchukia. Utaweza kuona ukweli na kutii. Rafiki zangu mnaonisikiliza, hapa ndipo palipo na usalama wetu leo. Wale ambao wataweza kuzingatia ushauri wa Yesu ndio wataweza pekee kutoka kwenye hii hali ya uvuguvugu. Tunatakiwa rafiki zangu leo kuweza kuzingatia huo ushauri wa Yesu. Itakuwa bora sana na itakuwa na maana sana mimi na wewe kuweza kuzingatia huo ushauri wa Yesu. Rafiki yangu, zingatia huu ushauri wa Yesu. Kwa hiyo Yesu akitutazama wengi leo na akimtazama vuguvugu, anaona moja, hana upendo. Hana upendo na imani, yani hana dhahabu safi. Mbili, hana tabia safi, hana matendo mazuri, matendo yatakayoweza kumwezesha aweze kuwepo miongoni mwa waokolewa, hana. Lakini tatu, ni kipofu, hana utambuzi wa mambo ya kiroho, hawezi kuzitambua ila za shetani, hawezi kuutambua ukweli na hawezi kuitambua dhambi. Rafiki zangu, ni mpaka tuweze kupata mambo haya kutoka kwa Yesu. Yesu anayo na anatusihi tuweze kununua kwake. Kwa hiyo ili tuweze kutoka katika hii hali ya uvuguvugu, rafiki zangu mnaonisikiliza, tunatakiwa kuweza kuusikiliza huu ushauri wa Yesu. Na hapa ndipo ipo pona pona yetu leo, na hapa ndipo ulipo ukombozi wetu leo. Maana wengi leo katika kanisa na wengi wanaodai wako ndani ya kanisa la Mungu wako kwenye hali hii ya uvuguvugu. Rafiki yangu, hebu tuweze kuzingatia huu ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Lakini wengi wataweza kuinuka na kuupinga. Ni kusihi usiwe miongoni mwao wanaopinga maneno haya matakatifu safi ya Bwana wetu Yesu Kristo, maneno ambayo yametolewa kwa gharama kubwa kuionyesha tabia yetu na kwa kuweza kutuonya ili tukapate kuokolewa. Saa hii rafiki yangu, usiwe miongoni mwa wale watakaoweza kuinuka na kuupinga ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Ushuhuda huu wa shahidi mwaminifu ambao ukiambatana na ushauri tuweze kuzingatia, hasa tuweze kuzingatia ushauri ambao shahidi mwaminifu anatupatia. Hebu niweze kusoma hapa akieleza jinsi ushuhuda huu utakavyoweza kusababisha mpepeto. Ujumbe huu wa shahidi mwaminifu, yani ujumbe wa Yesu kwa vuguvugu, utakapoletwa mbele za watu, wale watakaoweza kuukataa watapepetwa. Yani kwa lugha ya kibiblia watatapikwa, lugha ya Yesu atawatapika watoke kwenye kinywa chake. Kwa hiyo ujumbe wa shahidi mwaminifu wa kweli, yani ujumbe wa Yesu kwa Laodikia, wa Laodikia ambao wanatangaza hukumu. Laodikia maana yake watangaza hukumu, ama tungeweza kusema SDA, kanisa la Waadventista wa Sabato, ndio utaleta mpepeto, yani kutapikwa na kutenganisha ngano na magugu. Naomba nisome nukuu hii. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha Shuhuda ya Kwanza, Shuhuda ya Kwanza ya Kanisa, ukurasa ni wa 181. Anasema hivi: naliuliza Shuhuda ya Kwanza, Shuhuda ya Kwanza kwa Kanisa, ukurasa wa 181. Anasema, naliuliza maana ya pepeto lililokuwa nimeliona, nikaonyeshwa kuwa utasababishwa na ushuhuda dhahiri wa moja kwa moja wa yule shahidi mwaminifu kwa Laodikia. Huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa yule aupokeaye, na utamuongoza kuinua kanuni na kutangaza ukweli huu moja kwa moja. Wengi hawatapokea ushuhuda huu wa moja kwa moja, watainuka na kuupinga, na jambo hili litasababisha mpepeto. Anasema nabii wa Mungu anasema aliweza kuuliza mpepeto uliokuwa unatokea ndani ya kanisa, sababu ni nini? Akasema ni kwa sababu ya ujumbe wa shahidi mwaminifu. Kwa hiyo ujumbe huu wa shahidi mwaminifu akitushuhudia leo na akitupa ushauri, wengi watakataa, lakini anasema hapa huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa yule anayepokea na utamuongoza kuinua viwango na kutangaza ukweli moja kwa moja. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kupokea, viwango vyake vya imani vitapanda, maana atapata moja, dawa ya macho, atapata imani na upendo. Mbili, atapata vazi safi jeupe, yani tabia safi na matendo safi ya kitakatifu, tiketi ya waokolewa. Lakini pia atapata dawa ya macho, ataziona ila za shetani na ataziepuka, atauona ukweli na atautii, ataiona dhambi na ataichukia, na ataweza kuelewa unabii, ataweza kuelewa mfululizo wa matukio ya kufunga historia ya ulimwengu jinsi yanavyoweza kutimia. Wengine hawataweza kuelewa. Kwa hiyo rafiki zangu, ujumbe huu utasababisha mpepeto. Ni ujumbe ambao hauna mchezo katika saa hii. Ni ujumbe ambao kila mmoja anapaswa kuweza kuuzingatia ikiwa anahitaji kuokolewa. Na nabii anaendelea kusema nasoma Shuhuda ya Tatu kwa Kanisa, Shuhuda ya Tatu kwa Kanisa, ukurasa wake ni wa 272. Anasema kwamba wako wengi miongoni mwetu. Anasema hivi, wako wengi miongoni mwetu watakaofanya maungamo kama alivyofanya Akani, wakiwa wamechelewa sana hata wasiweze kujiokoa. Hawapatani na mambo ya haki, hawapatani na mambo ya haki. Hudharau ushuhuda huu, yani ushuhuda huu wa shahidi mwaminifu usiopinda, unaogusa moyo, na watafurahi kuona kwamba kila mmoja atoaye maonyo amenyamazishwa. Kwa hiyo leo kuna wale ambao watafurahi kuona kwamba yeyote ambaye anatoa ujumbe wa shahidi mwaminifu amenyamazishwa. Na hii ndicho kinachoendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato leo. Wengi hawataki ujumbe wa shahidi mwaminifu ambao unashuhudia dhambi zao. Kwa hiyo wanahitaji waunyamazishe, wanahitaji hata wawaue wajumbe, wawape sumu ili wasiweze kulisema neno la haki la Mungu. Lakini ujumbe utakwenda kwa nguvu za Mungu. Ni lazima ujumbe wa shahidi mwaminifu uweze kukufikia leo. Ikiwa unahitaji kuokolewa, zingatia ujumbe wa shahidi mwaminifu. Kwa hiyo leo rafiki zangu, unahitajika uamsho, unahitajika uamsho katika maisha yetu. Unahitajika uamsho katika maisha yetu. Jambo hili leo linahitajika sana. Uamsho unahitajika sana kuwepo leo miongoni mwetu. Niweze kusoma hapa, nukuu hii inatoka katika Selected Message ya kwanza. Selected Message ya kwanza, ukurasa ni wa 121, yaani jumbe zilizoteuliwa, Jumbe zilizoteuliwa kitabu cha kwanza ukurasa wa 121 anasema uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ni hitaji kubwa kabisa na la haraka sana kati ya mahitaji yetu yote, na kulitafuta hili lingepaswa kuwa kazi yetu ya kwanza. Anasema uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ni hitaji kubwa kabisa na la kwanza. Ni hitaji kubwa kabisa na la kwanza na la haraka sana kati ya mahitaji yetu yote, na kulitafuta hili lingepaswa kuwa kazi ya kwanza. Kwa kutafuta uamsho wa kweli, kutafuta Ukristo wa kweli kutoka kwenye hii hali ya uvuguvugu, hili ndilo hitaji la kila mmoja leo ndani ya kanisa. Tunahitajika tutoke kwenye hali hii ya uvuguvugu, na anasema uamsho unapaswa kutegemewa tu kama jibu la maombi. Kwa hiyo uamsho ni jibu la maombi. Wale watakaoingia kuomba, hao ndio wataweza kupata uamsho. Na usitegemee rafiki kwamba wote wataukubali huu ujumbe. Ni wachache wataweza kuukubali na kwenda kufanya maombi. Wengine hawatahusika na maombi, wataendelea na raha zao, wataendelea na starehe zao, wataendelea na dhambi zao. Lakini wewe saa hii rafiki, hebu kuwa na saa nyingi za kumwomba Yesu. Hebu piga magoti, mwambie Bwana Yesu, nimekubali leo umenishuhudia, nimekubali ushuhuda wako, maana wewe ni shahidi mwaminifu na huwezi ukasema uongo. Na kisha fanya maombi ya dhati, uombe vitu hivyo vitatu Yesu alichoweza kushauri tuweze kuwa navyo. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba kanisa lote litapokea uamsho. Hapana. Nisome nukuu hii na natoka katika kitabu cha kwanza kilichoteuliwa, yani Selected Message Volume 1, jumbe zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza, ukurasa wake ni wa 122. Anasema, je, tunategemea kuona kanisa lote likiwa limepokea uamsho? Wakati kama huo hautakuja kamwe. Wako watu kanisani ambao hawajaongoka na ambao hawatajiunga katika maombi ya dhati na ya kudumu. Ni lazima tuingie kazini mtu mmoja mmoja. Lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Kwa hiyo wako watu ambao hawatafanya maombi, na hawa ndio ambao watapepetwa. Watapepetwa watu hawa. Hawatafanya maombi na hawataiona hali yao. Kwa hiyo rafiki yangu, tunatakiwa tuweze kuiona hali hii. Na wengi wa Waadventista wa Sabato watajiimarisha ili kuupinga ukweli. Wengi watajiimarisha ili waweze kuupinga ukweli. Lakini rafiki yangu, usiwe miongoni mwao watakaopinga ukweli katika saa hii. Kwa hiyo ushauri huu Yesu ambao anatupatia katika hichi kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 18, kila mmoja aweze kuzingatia ikiwa anahitaji aweze kuokolewa. Basi Bwana akubariki sana, na tutaendelea na ujumbe huu wa shahidi mwaminifu katika kipindi kinachofuata, maana ndio ujumbe ambao utasababisha mpepeto na ndio ujumbe ambao utaleta wokovu katika maisha yako na kuleta wokovu katika maisha yangu. Saa hii ombi langu ni hili, mfungulie Yesu apate kuingia ndani ya moyo wako. Ruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako. Kuwa na maombi mengi. Hebu tuiombe ahadi ya Baba, tuombe kujazwa na Roho Mtakatifu ikiwa saa hii tunahitaji tuokolewe. Bwana akubariki mtazamaji na mfuatiliaji. Lengo ni kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu na ukatoke kwenye Ukristo feki, Ukristo vuguvugu. Hatimaye saa hii tukapate kuwa moto na tutamshinda shetani katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakapozingatia ushauri wa Yesu, Yesu atatupatia dawa ya macho ya kuziona mbinu na ila zake, na tutaziepuka katika saa hii kwa uwezo wake Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki na akupe nafasi tena ya kwamba kama ikiwezekana tuendelee kujifunza kwa pamoja somo hili, maana ni muhimu sana rafiki zangu. Mungu akubariki sana. Zingatia ushauri tu wa shahidi mwaminifu, ukapewe dawa ya macho, utambuzi wa mambo ya kiroho ili uweze kuona, ukapewe mavazi meupe, tabia safi ya watakatifu, tiketi ya kuokolewa, ukapewe dhahabu safi, imani na upendo.
Hebu kila mmoja azingatie maneno haya ya Yesu katika Ufunuo 3 mstari wake wa 18. Zingatia sana rafiki, na ndipo leo nitaweza kumalizia na jambo hili. Mungu atubariki na atupe nafasi ya kujifunza na tuone uhitaji wa kujazwa na Roho Mtakatifu katika saa hii. Basi tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu. Pige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo na kwa nguvu ulizotupatia. Asante kwa ujumbe mzuri wa mbinguni, ujumbe wa shahidi mwaminifu, ujumbe wake Yesu mwenyewe kwa maisha yetu. Tunakubaliana na ujumbe, hatupingani nao, maana kupingana na ujumbe tutapotea. Yesu, tunakushukuru, umetushuhudia vyema na ndivyo ushuhuda wako ni kweli katika maisha yetu. Tunachokuomba Yesu, tunakubaliana na ushauri wako. Tunahitaji ukapate kutupa dawa ya macho tukapate kuona. Tunahitaji ukapate kutupa mavazi meupe, aibu ya uchi wetu isionekane. Tunakuomba ukapate kutupa dhahabu safi, imani na upendo, ili kusudi tuweze kufaa katika saa hii. Shetani asipate nafasi kwa wana na binti zako. Bwana Yesu, tupe nafasi tena ya kujifunza kweli hizi. Tunapoendelea kujifunza, hebu hata kwa msikilizaji na mtazamaji zikamfungue akili yake, aelewe ni nini tunachotakiwa kufanya saa hii ili tuokolewe. Nami Bwana nitegemeze katika wepesi wako, Roho wako akanisaidie. Nami Bwana nakutegemea wewe, nikijikabidhi kwako, nikimkabidhi na mfuatiliaji. Bwana wote katubariki, tupe nafasi nyingine vile upendavyo ya kujifunza. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
La Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.